NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Baraza limetembelea kata ya Mji Mwema, mtaa wa Kibugumo, maarufu kama bonde la NAFCO, na mto maarufu pia unaopita katika eneo hili ni mto Mwela. Tumekuja hapa baada ya kupata taarifa juu ya uwepo wa uendelezaji wa eneo la bonde usio rasmi. Labda nitoe ufafanuzi kidogo kuhusu masuala ya mabonde na maeneo ambayo ni vyanzo vya maji. Eneo la bonde ni sehemu ambalo inatumika kama chujio ya maji yote yanayokusanywa kutoka maeneo mbalimbali. Lakini licha ya hiyo, eneo la bonde ni sehemu ya hifadhi ya maji. Naamini wanasayansi wote wanaelewa kwamba maeneo ya mabondeni ni maeneo ambayo yanatumika kama water tank ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Sasa katika eneo hili pamekuwepo na uendelezaji ambao haujafuata taratibu. Kwa mujibu wa sheria ya mazingira ya mwaka 2004 kifungu cha 52, kifungu cha 55 na kifungu cha 57 kimeeleza wazi kwamba maeneo yote ya mabondeni na maeneo yote yanayopitwa na vyanzo vya maji, iwe mto, iwe ziwa, iwe bahari, kiwe chanzo chochote cha maji, hayaruhusiwi kufanyiwa shughuli zozote za kibinadamu ndani ya mita 60 bila kibali maalum. Sasa katika eneo hili huko upanuzi, nadhani nyie pia mnaona ni mashahidi, unaendelea ambao kimsingi haujafuata taratibu. Lakini kipindi cha nyuma Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mheshimiwa Suleiman Jafo alikuja katika eneo hili. Baada ya Mheshimiwa Waziri kufika katika eneo na kukuta upanuzi ulikuwa unaendelea, alisitisha na kuzuia na kupiga marufuku uendelezaji wa maeneo haya kwa sababu ni eneo nyeti la kimazingira. Lakini halmashauri ya Kigamboni na yenyewe iliwahi kuchukua hatua kwenye eneo hili hili, ikapiga fine, ikatoza fine hapa na kuchukua hatua mbalimbali za kimazingira ambayo iliweka zuio kwamba eneo hili halipaswi kuendelezwa kutokana na kuwa eneo nyeti la kimazingira. Sasa baada ya kupata taarifa tukakuta upanuzi mkubwa unaendelea. Kwa kuzingatia kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametoa agizo la kulinda vyanzo vya maji nchini, na hili agizo amelitoa kwa viongozi wote wa taasisi zinazohusiana na masuala ya mazingira pamoja na maji, lakini ametoa kwa wakuu wa mikoa, kwa halmashauri na wilaya mbalimbali nchini. Sasa baada ya kujiridhisha kwamba shughuli zinazofanyika hapa ni kinyume na sheria, tumekuja hapa tumefuatilia na tukakuta kuna kampuni inaitwa African Botros. Hii kampuni ndio inafanya uendelezaji hapa, lakini ambayo ni kampuni yenye mahusiano ya karibu sana na kampuni ya World Oil. Na tunaambiwa hapa kuna upanuzi wa ujenzi wa kiwanda, lakini iliwahi pia kuwepo yadi kipindi cha nyuma na ikaondolewa. Kwa hiyo haya yote unaweza ukaona ni kinyume na utaratibu. Sasa kwa kuwa hili jambo Mheshimiwa Waziri ameshalitolea maelekezo na limejirudia, manake maelekezo ya Mheshimiwa Waziri yamedharauliwa. Kwa kuwa halmashauri na yenyewe ilishachukua hatua, manake maamuzi na maelekezo yaliyotolewa na halmashauri pia na yenyewe yamedharauliwa. Sasa sisi kama baraza ambao tuko chini ya Mheshimiwa Waziri hatuwezi kufumbia macho hiki kinachoendelea hapa, kwa sababu ni kinyume na utaratibu na ni kinyume cha sheria. Kwanza tunaweka zuio kwamba kuanzia leo isifanyike shughuli yoyote ya uendelezaji wa hili eneo kama ambavyo alikwisha agiza Mheshimiwa Waziri. Pili, tunamtaka mwekezaji anayeendeleza hili eneo afike ofisi za NEMC ndani ya siku 7 kuja kutoa maelezo, aje na nyaraka zote, aje na vibali, kikiwemo kibali cha EIA ambacho kingemruhusu sasa kufanya tathmini athari ya mazingira ili kuweza kujua changamoto zinaweza kujitokeza katika maeneo haya. Lakini tatu, kwa kuwa huyu mtu ni sugu, amedharau agizo la Mheshimiwa Waziri, amedharau agizo lililotolewa na wenzetu wa halmashauri ya Kigamboni, tunamwadhibu kwa kumpiga faini ya shilingi milioni 100.
Ambazo atatakiwa kuzilipa ndani ya siku 14 kuanzia leo. Lakini tunasitisha shughuli zote zinazoendelea kwenye hili eneo mpaka pale itakapoamriwa vinginevyo, tutakapojiridhisha kwamba tathmini ya athari kwa mazingira imefanyika, tukajiridhisha kwamba mto huu unaopita hapa hautaathirika, ambacho ni chanzo cha maji kikubwa, lakini tukajiridhisha kwamba hifadhi ya maji iliyoko hapa haitaathirika. Lakini nyie pia ni mashahidi, hapa kuna nyumba jirani. Unapofunga na kuzuia eneo hili, maana yake unasababisha mvua zinapoongezeka na hili bonde kujaa, wananchi wote wanaozunguka haya maeneo nyumba zao ziweze kujaa maji. Sasa hatuwezi kuruhusu mtu mmoja anakuwa na nguvu kubwa kiasi hicho cha kukiuka sheria na kukiuka taratibu. Kwa hiyo tunaelekeza na tunaagiza hayo yazingatiwe, lakini tunawaelekeza pia wenzetu wa halmashauri kusimama kidete kusimamia sheria. Sheria ya mazingira ya mwaka 2004 iko wazi. Anapotokea mtu yeyote kukiuka hiyo sheria, inasimama na inazuia shughuli zote za uendelezaji katika hilo eneo. Kwa hiyo hayo ndo maelekezo yetu kama baraza, na naamini tunaomba yatekelezwe kama tulivyoyatoa.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.